Yes, guys, they have been talking about Qatar. They have been talking about city of Qatar, and this is city center. This is center of Qatar, that always can say. So ile unaiona, can I zoom this one so that I can show people? Yeah, this is most of guys, they call this one as a condom building. Sijui hiyo jina ilitoka wapi, but it is what it is. So mwana leo niwaonyeshe so that we can know how Qatar looks like. So nikisikia mtu anasema natafuta kazi Qatar, asi expect hivi, kwa sababu this is a business area. That's what I can say. This is a business area, na ni ngumu sana upate kuna families zinaishi hizi area. Mostly utapata hapa ni mahotels, mashowrooms na maybe staffs wa Qatar Airways, na staffs wa hotels, yani wenye wanafanya kazi kwa hotel. This is Al Fadhan, aha, this is Al Fadhan Tower. So most of the guys who are in Qatar, they'll know whatever I'm talking about, but kama hujafika itakuwa rahisi kwako kujua what I'm talking about. So let me say guys, welcome a lot wale wanatafuta job Qatar. Usiogope, tafuta job, sidanganywe na mtu akikwambia kuna kazi, kazi ziko, aache uongo. Aha. Maze, nimepokea hili swali la kuhusu kazi Qatar. Nimepokea sana swali mazee, watu wananifuata sana wakiniuliza kuhusu kazi za Qatar. Sitaki kuficha na I don't want to lie people, sitaki kuwaficha. Kazi ziko, kazi ziko. Sema shida ni kwamba most of the people wanafikiria kazi ni bure. Cha ukweli sahii kupata kazi ya bure Qatar kutoka Kenya uje direct kwa kazi ya bure, ama utoke nchi yako sa Tanzania, most of the companies they depend on agents. Sasa wanatumia agent kutoka nchi zetu za Afrika kuchukua watu kuwaleta, si Afrika pekee, hata kutoka Philippines na kutoka nchi zingine za Kiindia au wa Nepalese. Most of them wanatumia agent. Siku hizi wanataka agent ndo akupitie kwa agent ambao kuna legal process ambazo unafaa ufuatilie za nchi yako. So when nikizungumzia kuhusu Kenya especially, most of our ladies from Saudi Arabia, they used to ask me, brother, niko na miaka fulani, brother, niko na siku fulani, nataka nikienda nyumbani baadaye nihame niende zangu Qatar nikafanye kazi vipi? Kuhusu miaka tuliongelea tayari, tukasema kuhusu miaka ina depend, endapo ile miaka yako ikishazidi ile ambao wanataka 35, labda hiyo imekupata kwa hiyo nchi tayari ukifanya kazi. But kutoka mtaani nyumbani uje hivi ukiwa kuna more than 35, it's a bit hard. Inategemea ni kazi gani ile pia ambayo unaendea. So guys, kazi nyingi ni za kununua na cha msingi ni upate yule agent ambaye yuko sawa. Some qualifications ambazo nimesema agent kama huyo unaweza ona ni mzuri, niliongea kwamba si yule agent ambaye atakupeleka saa yote pesa pesa pesa. There's this certain agent ambaye anauliza watu watoe 10,000 as registration fee kutoka kwa ofisi yake ndio kutafutia kazi Qatar. Kataa hiyo. Hiyo ni ujanja ujanja hiyo, na nitaanika huyo mtu na namba zake leo. Hiyo ni ujanja na traki mambo ya kama hivyo. Hawezi ukaenda kwa Facebook ukaenda ukaweka post hapo ukasema una kazi za Qatar unapeana na mtu atoe registration ya 10,000. You know what my guys, hii 10,000 ukishaitoa ndio hivyo inakunywa maji. Hii 10,000 ukishaitoa inakunywa maji, alafu anakuambia tuanze upya tena. Before visa itoke atakwambia hapo utoe tena 50,000. Ukicheki umetoa tayari 10,000, so unaona 50,000 ni nini? Acha nitoe ili nisafiri kwa sababu 10,000 yangu ishakunywa maji. Kataa hiyo mazee. Ile pesa little ama ile pesa ya minimum ama maximum ambayo naweza nikaambia mtu uaccept upeane kama registration fee maximum kabisa supposed to be 3000, at least 3000 hapo iwe maximum. But most of the agent offices ambazo zinachukua hizi registration fee huwa ni 2000, but more than 3000 kataa, ni uongo, kwa sababu ile umempa tu, umempa ile andike jina lako pale, kazi ikitokea akuite uende kwa interview. Je, ukifail interview na ukishapeana that 10,000, what do you expect after that? Atakuhepa na atakwambia ile ni non-refundable. Hata ukipata job kwingine 10,000 yako ishakunywa maji. Unajua life ya Kenya venye iko sahi, hard life ambayo tunapitia. Imagine 10,000 umempa mtu tu hivi hivi. It's no good, na si poa kama agent ataendelea kudanganya danganya watu kitu kaa hii. So kazi za Qatar agent wako nazo, si kwa wako nazo, wako nazo. But shida wanakula pesa, wengi wao wanakula pesa za uongo. So ukifika mwambie unataka kazi za Qatar yoyote ile ambayo utaweza, yani kwa ufupi. So akikwambia kuna security, kuna cleaning, kuna supermarkets, kuna hizo kazi ambazo atakuelezea zote hapo. Angalia gani ambayo itakufit wewe kama wewe.
Hata nikwambia kuna kazi ya ndani ya nyumba, angalia je na kufit, because I know one of the agent ambaye ni mzuri na anapeana watu pia, lakini ana kazi za nyumba, lakini kazi za nyumba pia anachajisha 50,000 as well, yeah. Lakini the good thing ni hata kama ukija huko hukuji direct kwa ofisi, but ukipatikana na noma yoyote ni ile unaweza call. Alafu sidanganywe na mtu, Kenyans are all over here. Qatar Kenyans kila mahali. Yani sidhani kama utaenda kwa supermarket ama mall ukose Mkenya ndani. Either awe anauza ama awe ni security ama awe ni cleaning boy ama awe ni mtu ameenda kwa shopping, hawezi kosa Mkenya. So it's very hard kujateseka hapa kama Mkenya, ni ngumu sana, so hard. So I guess watu waache kudanganyana na watu waache kusema KG ni mwongo akisema kazi ziko. Kazi ziko, wako wale agent ambao mi najua mmoja ambaye anatoka Mombasa na ana kazi za Qatar, ana kampuni moja sasa kuitaja ya security, anapeana 150 Kenyan shilling, 150,000 Kenyan shilling upate kazi yako. Na si lazima ati zile pesa unazitoa zote, no, unapeleka registration fee yako. After registration fee yako unasubiria kama hiyo kazi iko available, ziko zile ambazo hazihitaji interview, ikishatoka ndo hiyo papa papa unasafiri. So guys, tuache kudanganyana kabisa. Kama uko Saudia unataka kusafiri Qatar, ukienda zako nyumbani, eka pesa yako, hiyo ndio msingi. Preserve ile hela yako. Ukishaenda nyumbani, tafuta the best agent ambaye anaweza kusafirisha, safiri na huyo. Usimpe pesa yote at once, ngoja visa itoke. Ikishatoka malizaneni, usafiri uje uombe Mungu wako, sio? Kwa sababu usione hata ukija kusafiri huku utaketi ulale kama vile ambavyo labda Saudia wanafikiria. You have to hustle. Ile jua iko huko the same iko hapa pia. Ile jua unapatana nayo ukiwa ndani ya nyumba, kama wafanya kazi ndani ya nyumba, huku utaipiga nje, na inategemea ni kazi gani. So guys, make sure that you subscribe, like and share na press that button ili upate notification once nikitoa video mpya kuhusu hizi stories za job uweze kupata na uangalie the best option ya kuchukua.